Niwape story kidogo. Boko utanisamehe, nitakutaja kwenye hii story. Siku moja wakati tunatoka Kagera tunarudi Mwanza, tuko zetu kwenye basi, nimekaa siti moja na Boko. Boko akanambia Simba sio timu ya kununua mchezaji wa miaka 18 alafu akaja kukaa tukamsubiri apate uzoefu. Tafsiri yake ni kwamba mchezaji wa miaka 18 anatakiwa atoke kwenye youth program za Simba aje kwenye timu kubwa, alafu tumvumilie apate uzoefu, kama ambavyo tunamvumilia Ahmed Feruz hivi sasa, kama ambavyo tunamvumilia Ali Salim hivi sasa, na tunakuwa hatuna pressure nao kwa sababu tumewapandisha kutoka kwenye timu zetu, tunasubiri wapate uzoefu waanze kututumikia. Sio kutoa fedha nyingi kumnunua mchezaji mtoto alafu aje akue ndani ya klabu yako. Kwa hiyo binafsi nilimuelewa, alikuwa na hoja msingi, na ndicho ambacho kinafanyika leo hapa. Tuweze kutengeneza watoto wetu wenyewe, tukawavumilie watoto wakiwa wametoka kwenye timu zetu. Haimaanishi kwamba hatutonunua wachezaji kutokana na programu hii. Barcelona wenyewe wana very strong academy ya Malaysia, lakini bado wananunua wachezaji kutoka vilabu vingine. Vile vile Madrid wana academy nzuri, lakini bado wananunua wachezaji kutoka kwenye vilabu vingine. Lakini je, unanunua mchezaji wa aina gani? Simba ni ya kununua mchezaji ambaye tayari kwa ajili ya matumizi. Ndicho ambacho Captain Boko alimaanisha na ndicho ambacho Simba tumeamua kufanya hivi sasa kwa vitendo. Mkataba umesainiwa wa shilingi milioni 500 kwa miaka miwili kwa ajili ya youth development.
Masudi.
Wajumbe wa bodi.
Wajumbe wa bodi hii sema Yanga tu.
Yes, Chiko tunaomba jezi.
Labda tumalize kabisa ya chairman tumkabidhi mwenzake Simu
Yep. Wajumbe wa bodi mnaweza mkakaa hapo, abaki chairman na chairman pamoja na CEOs. Tunaomba na mpunga huo.
Chairman.
Chairman, mbona kwenye neema unaondoka? Hiyo ndio shughuli kubwa. Milioni 500 kutoka MobiAd kwenda Simba Sports Club. Cheki inabidi isainiwe. Ni dami cheki lakini lazima isainiwe.
So this one is complete now.
Asante sana CEOs pamoja na wenyeviti kutoka Mobiad na Simba Sports Club. Na tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba na yeye atoe neno kuhusiana na jambo hili kubwa la kihistoria ndani ya klabu yetu. Mwenyekiti, karibu.
Katika timu kubwa ya Simba, lakini pia katika taifa hadi hapa tunapofika. Kuna Ibrahim Ajibu naye alipitia kwenye huu mfumo. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuboresha zaidi mfumo ili uweze kufikia watu wengi zaidi. Tufike wakati tuwe na kina Ibrahim Ajibu 100 Tanzania hii ambao Simba ndio imewatengeneza. Na kama ndugu Imani Kajula alivyosema, kwanza kabisa wenye mapenzi na moyo kwa Simba. Maana tunaamini hiyo ndo mwanzo mzuri wa kuanza kujenga maisha ya mbele. Lakini sababu ya mwisho kabisa ambayo ni ya muhimu ni kwamba tunaamini katika uwezo na uongozi wa Simba Sports Club katika kubeba hii vision, haya maono ambayo tunayo, ambayo tunaamini kabisa kwamba kwa kushirikiana pamoja na sisi hapa tutaweza kuyafikisha mbali zaidi. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba unajua, ili matokeo yote yatokee lazima kuwe kuna mfumo ambao unauendesha na kupelekea matokeo yatokee. Kwa hiyo mfumo wa Simba Sports Club ni mfumo imara, ni mfumo thabiti ambao tunaamini katika hatua yetu hii tunaochukua tutaweza kuungana nao na kuhakikisha kwamba hii safari inakuwa ni safari ya mafanikio. Kwa hizo ndo sababu kuu zaidi ambazo zinatupelekea tuweze kuwepo hapa leo hii na tuweze kujipiga kifua mbele tukiamini kabisa kwamba safari tunayoianza ni safari ambayo itakuwa ya mafanikio makubwa na ni safari ambayo itatupelekea miaka 5, 10 ijayo. Nadhani nitarudia tena, nitanukuu zaidi maneno ya ndugu Imani Kajula kwa sababu yanaonyesha kabisa kwamba hii safari sio ya muda mfupi, ni safari ya muda mrefu, lakini ili tuweze kufika kwenye hiyo safari tunabidi tuanze sasa hivi. Hatuwezi tukaanza kesho, hatuwezi tukaanza kesho kutwa, tunabidi tuanze sasa hivi. Muda ambao ulikuwa sahihi zaidi ulikuwa ni jana, lakini muda ambao ni sahihi sana ni huu wa sasa. Kwa hiyo tunaamini kabisa katika hii kauli ya the future is now, kwa sababu leo hii tunaenda kuanza safari mpya ambayo itaipeleka Simba, itapeleka vijana wetu wa Kitanzania kwenye hatua nyingine za maisha yao. Kwa hiyo ndizo sababu kuu zaidi ambazo zinatupelekea sisi kama Mobiad Africa kuungana na Simba Sports Club katika kuanza hii safari. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho naweza nikaeleza ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla ni swala la kwamba ili hivi vitu vifanyike, ili timu ya vijana, nadhani wametambulishwa hapa baadhi ya watu ambao wako katika mstari wa mbele katika kukuza hawa vijana, ili hii timu iweze kwenda, iweze kufanya shughuli zake, tuweze kwenda kwenye vitongoji vyote Tanzania hii, ni lazima tuweze kuwa na rasilimali. Na rasilimali kuu zaidi ambayo inaendesha hivi vitu ni rasilimali fedha. Kwa hiyo tukaona basi katika hatua hiyo ya kuwezesha Simba iweze kufikia haya malengo yake, basi ni vizuri huu uwekezaji ufanyike ili katika kipindi hiki cha miaka miwili, na tunatumaini baadaye tutakuja kutoa ripoti muda huo utakaofika, tutaweza kuja kuonyesha matunda ya hii safari ya kwanza ya miaka miwili na malengo yetu ya miaka 5, 10 yanayofuata baada ya hapa. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana kwetu sisi hapa kama Mobiad Africa Tanzania Limited kuwepo pamoja na nyinyi katika safari hii, na tunaamini kabisa kwamba hii safari, huu ni mwanzo na ni mwanzo wa sasa. Kwa hiyo naomba niungane na ndugu Imani Kajula kukupongeza kwanza kwa kukubali kushirikiana na sisi hapa pamoja na bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, lakini pia tukuahidi na tuahidi wa Tanzania kwamba hii safari itaendelea kunoga zaidi tunavyoenda, na tutakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba timu yetu ya vijana ya Simba Sports Club itazidi kukua na itazidi kuimarika zaidi na kuwa sehemu kubwa ya mchango wa taifa letu. Mungu awabariki na asanteni sana.
CEO Rumisho. Na sasa tukio ambalo linafuata ni tukio la kusaini mkataba, tukio ambalo litafanywa na CEO kutoka Mobiad pamoja na CEO kutoka Simba Sports Club, Bwana Imani Kajula pamoja na Mr. Rumisho, karibuni hapo kwa ajili ya signing, lakini vile vile